Nairobi.
Kampeni za uchaguzi mkuu wa Rwanda zimeanza rasmi huku wagombea wakiimarisha juhudi zao kutafuta uungwaji mkono. Uchaguzi huo wa urais na ubunge nchini humo ukitarajiwa kuanza rasmi Julai tarehe 15. Mwanahabari wetu Crispin Otieno yuko nchini Rwanda na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ndiyo taswira kamili mapema Jumamosi katika uga wa Musanze, Rwanda Kaskazini. Hapa ndipo mgombea mkuu wa urais Paul Kagame alizindua kampeni zake rasmi kwenye azma yake ya kuongoza taifa hili kwa muhula wa tano. Takriban wapiga kura milioni 9.5 wakitarajiwa kushiriki uchaguzi huo. Wagombea watatu wameidhinishwa kugombea kiti cha urais na tume ya uchaguzi ya Rwanda. Mbali na Kagame wa chama tawala cha RPF, wengine ni Mpayimana Philippe ambaye ni mgombea huru na Habineza Frank wa chama cha Democratic Green Party.
I hope also I wish he could provide some jobs for young people, also those one who finish their schools. Likely though they have problem of unemployed, so he can promote some jobs for those who finish their schools.
Nchi na nchi yetu na majirani na tuwe pamoja, tuwe na amani, tupate development ma nchi zetu.
Katika uchaguzi wa mwaka huu, mpinzani mkuu wa Kagame Diane Rwigara alibanduliwa katika kinyang'anyiro hicho cha urais kwa madai ya kugushi idadi ya wanachama wake, jambo ambalo wafuasi wake wanasema ulikuwa tu ni mpango wa kisiasa. Na uchaguzi huu unapokaribia, viongozi wa chama tawala cha RPF wanasema kuwa wana matumaini ya kutoa kiti hicho.
No one in the West will vote for President Kagame to be president again. So he's speaking to Rwandans about what we have decided as a country. We're a country that has democracy by consensus. We sit together even with opposing parties through a forum of political parties and decide how we're going to govern the country, whether it's the constitution, whether it's even the manifesto of the ruling party.
Kampeni zinapoanza rasmi katika taifa la Rwanda, wapiga kura wamesema kwamba watazingatia mgombea ambaye atahakikisha kwamba amebuni ajira kwa vijana, amezingatia umoja wa taifa na vile vile kuangalia sekta ya miundo msingi. Crispin Otieno, runinga ya Citizen katika taifa la Rwanda.